Jina mimi ni Meja Jenerali Charles Karamba, mimi ni balozi wa Rwanda hapa nchini Tanzania. Kwanza nataka niwashukuru sana wanahabari kwa kutufikia hapa ubalozi kuja kuzungumza nasi ili tupeane habari kuhusu nyanja mbalimbali. Lakini kwanza wacha nianze na uhusiano wetu na wa Rwanda na Tanzania. Rwanda na Tanzania ni nchi jirani, ni nchi rafiki, wananchi wetu wana upendo, kuna wanatembeleana kila siku. Uhusiano wa nchi zetu mbili ni wa hali ya juu, na kazi zetu hapa ni kufanya nini? Ni kuimarisha na kukuza ushirikiano katika nchi zetu mbili, na hiyo imefanyikana na juzi juzi mliona Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan alitembelea Rwanda na kwa huo ugeni akakutana na mwenzake Mheshimiwa Paul Kagame, Rais wa Jamhuri ya Rwanda. Kulikuwepo mikataba ambayo iliyosainiwa, hasa hasa mkataba kuhusu tehema, mkataba kuhusu immigration, mkataba kuhusu elimu, mkataba kuhusu health tunayoita FDA, na hiyo mikataba iliyosainiwa tayari imeanza kutekelezwa. Baada ya hapo juzi juzi hapa Mheshimiwa Rais Paul Kagame alikuja hapa kwa sherehe za miaka 60 Tanzania ikiwa ina sherehe za uhuru tangu wapate uhuru, sasa miaka 60 imeisha. Mheshimiwa Paul Kagame, Rais wa Jamhuri ya Rwanda, naye alihudhuria. Hiyo yote inaonesha uhusiano mzuri katika nchi zetu mbili. Mwezi Mei, mkuu wa majeshi wa Rwanda alitembelea mwenzake General Mabeyo. Baada ya hapo na General Mabeyo naye akatembelea mwenzake, akamaliza siku kama 4 Rwanda wakiwa wanazungumza kuhusu kazi ambayo tunaweza tukafanya pamoja ili ushirikiano wetu uimarike zaidi. Na siku ile mawaziri kama wane walikuja hapa kwa kile ambayo tunachoita JPC, Joint Permanent Commission Meeting, tukasaini mkataba kuhusu ulinzi na usalama, na tayari tumeanza kutekeleza. Uhusiano wetu unakuwa unaimarika kila siku. Kuhusu nyanja za ICT ama TEHAMA, viongozi wetu waliweka nguvu nyingi sana kuhusu kukuza ICT katika nchi yetu. So kuna mengi ambayo tunaweza tukashare katika nchi zetu mbili kuhusu TEHAMA. Na mnavyojua miezi michache iliyopita waziri wa TEHAMA alikuja hapa, Minister Paul alikuja hapa akamtembelea mwenzake, na baada ya hapo ndio huyu mkataba wa kushirikiana katika sekta ya TEHAMA uliosainiwa Kigali, na bado sasa tunaendelea kushirikiana, tufanye nini ambacho kinaweza kikatuwezesha kama nchi mbili kukuza TEHAMA katika nchi zetu mbili. Nyanja zingine kuna uwekezaji na biashara. Ni vizuri wananchi waelewe kwamba mazingira ya kufanya biashara nchini Rwanda yameboreshwa sana. Ukitaka kuwekeza siku moja tu unapata kibali cha uwekezaji ndani ya nchi.
So maboresho ya uwekezaji yameimarika na tayari kuna kampuni nyingi kutoka hapa ambao zimeanza kuwekeza Rwanda na Wanyarwanda ambao wameanza kuja hapa kuwekeza. La muhimu naweza nikaelezea ni kwamba bandari ya Dar es Salaam hapa naweza nikasema kuna mizigo ya Rwanda ambayo inaingia hapa, ikiwa inaingia kwenda Rwanda ama inatoka Rwanda inaingia hapa kwenda nchi za nje, imeongezeka sana. Imeongezeka sana. Nadhani takwimu ambao tunazo zinaonyesha kwamba more than 1.2 million tons ya bidhaa za Rwanda zinazoingia na kutoka kila mwaka. Hicho ni kitu kikubwa sana, na nchi inaongeza kuimarisha uwekezaji. So hata na hizo takwimu miezi ambayo itakayokuja lazima tutakaribia milioni kama 2. So hizi zote nyanja ambao nimezungumzia zinaonyesha kwamba uhusiano wetu katika Rwanda na Tanzania umeimarika, na ni wajibu wetu kujulisha wananchi ili wawe na information au wawe na habari kuhusu ni kitu gani ambacho Mnyarwanda anaweza kaja hapa Tanzania kufanya, ni kitu gani Mtanzania anaweza katoka hapa kaenda Rwanda kufanya. Hiyo mtatusaidia kama wanahabari. Kingine ambao naweza nikasema ni kuhusu sekta ya ama nyanja za ulinzi na usalama. Wanyarwanda wanakuja hapa shuleni, hasa hasa Monduli, Staff College, kuna Wanyarwanda ambao wako pale wakiwa wanapata mafunzo. Kuna na wale ambao wako pale ambao wanafundisha, na kuna Watanzania ambao wako Rwanda kwa shule la senior officers, tunachoita senior officers. Kuna Watanzania ambao wako pale ambao wanafundisha na kuna Watanzania ambao wako pale ambao wanasoma. Hiyo pia inafanyikana kati ya Tanzania Police Force na Rwanda National Police. Mahusiano katika hizi nyanja za ulinzi na usalama ameimarika sana. Ni muhimu Wanyarwanda na Watanzania wajue kwamba nchi zetu ni rafiki, ni jirani, na upendo ni ule wa hali ya juu, na ikiwa inatokea juu kwa wakuu wa nchi zetu mbili, Rais Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Rais Paul Kagame. So ushirikiano wetu ni wa kihistoria na ni lazima tuongeze nguvu ili tuimarishe ushirikiano.